Serikali itaendelea na programu za uhamasishaji kwa wananchi juu ya umuhimu wa usajili wa matukio ya kijamii sambamba na kuweka huduma hizi karibu kwa wananchi kupitia ofisi za usajili za wilaya na kugawa vishikwambi kwa masheha na wafungishaji ndoa ili waweze kusajili kwa wakati matukio ya kijamii yanayotokea katika maeneo yao. Aidha, niwatake ofisi ya wakala wa usajili kuendelea kushirikiana vyema na wadau wote wa maendeleo katika kuboresha miundombinu ya mifumo ya usajili na matukio ya kijamii hapa nchini na kuiendeleza hata baada ya wadau watakapokamilisha muda wao wa uboreshaji wa mifumo hii. Nitumie hadhara hii kutoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika kusajili matukio muhimu ya kijamii kama vile kizazi, kifo, ndoa na talaka mara tu yanapotokea. Niwaombe kina mama kote nchini kwetu kuendelea na utaratibu wa kujifungua hospitalini, na endapo ikitokea dharura ya kujifungua nyumbani, muhakikishe mnapeleka taarifa za kuzaliwa za mtoto kwa sheha wa shehia husika ndani ya siku 42. Kwani kufanya hivyo itasaidia serikali kupata takwimu sahihi, lakini pia kumwezesha mtoto kupata cheti cha kuzaliwa kwa wakati na kwa gharama nafuu. Ili tuweze kusajili vizuri, kazi hii lazima twende tukaifanye wenyewe. Tunaweza tukampa mtu wa taasisi mwingine asiyejua umuhimu wa jambo hili tunavyolitaka, pengine akalifanya tusivyopenda. Hasa ipo haja ya kuangalia uwezekano ya kuona namna gani tunawa-engage watu wanakwenda kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa na katika spidi ambayo taasisi hii na serikali inataka. Haya mafanikio niliyoyazungumza ya upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na vitu vingine, hivi vinahitaji commitment ya kikweli na ya kila siku. Hivi haitaki leo nataka kusajili, baada ya wiki nitaenda kuingiza tena data. Hii nataka kila siku. Hii ni day to day activity kwa sababu watoto wanazaliwa kila siku. Kila siku ukienda hospitali, alhamdulillah, mama wamejifungua. Kwa hiyo lazima wapate haki yao hawa. Lakini na wale wengine ambao tuko ofisini lazima waweze kufanya ile kazi ambayo inakusudiwa baada ya kukamilisha haya mengine. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linahitaji collective responsibility, yanategemeana. Lazima tushirikiane, tuhakikishe kwamba kazi ya wakala wa usajili wa matukio inafanyika kutoka mwanzo hadi mwisho, na baadaye yule mhusika kwa maana ya final users anapata kile ambacho kimekusudiwa. Wako wengine ukizungumza hili atakwenda moja kwa moja yeye kwenye kile kitambulisho cha Mzanzibari. Hichi kwanza ni haki ya kila mtu anayestahiki kwa mujibu wa sheria, si haki ya taasisi yoyote. Maana wengine wanaitumia hii kama ni kigezo. Sasa hii ni haki ya mtu kwa mujibu wa sheria, si haki ya taasisi. Maana anakuja mtu anasema bana, kuna watu hawa 50 hawajapata vitambulisho. Maana una hakika huyu hana uwezo wa kuzaa watu 50. Ni wachache hapa Sheikh Mziwanda waliona watoto 50. Lakini anatoka povu la mdomo anakuja kulalamikia jambo hili. Hili halipo kisheria. Sheria mwenye haki ni yule mwenyewe anayestahiki, na hili tunalielekeza kila mmoja. Tukifanya hii kazi tulivyokusudia, maana yake hakutakuwa na delay ya hivi vitu. Na wengine, ndio maana tumesema moja kati ya jambo muhimu sana kuendelea kutoa taaluma. Huko nyuma mtu anakaa hafuatilii jambo hili mpaka ikifika wakati wa uchaguzi ndo anaona labda kitambulisho ndio kitatumika. Kitambulisho kinatumika muda wote. Uchaguzi kwa miaka 5 unakuja mara moja tu, lakini kitambulisho muda wote kinatumika.
Nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi kufuatilia kwa karibu, lakini kwa mujibu wa misingi ya sheria iliyopo. Maana hili halipelekei kuvunja nidhamu ya nchi, halipelekei kuvunja sheria ya nchi, wala halipelekei kutokuheshimiana katika nchi. Kila kitu kinahitaji misingi ya sheria, kinahitaji utaratibu na kinahitaji kifuatwe kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Naamini sana tukifanya kazi hii vizuri tutaweza kufikia hatua kubwa, lakini pia.